Mimi mwisho wa siku nahisi kama huyo Mange naye anamtaka Diamond bwana.
Eh,
Sasa nisemeje kama huyo Mange naye pia anamtaka Diamond kwa sababu mbona mambo yani ikitokea Zuchu ameumizwa yeye ndio yani anafurahia sana, ni kitu gani?
eh, eh,
Alafu sasa kama yeye waligombana na Zuchu, si waligombana na mambo yao, walimtusi yeye, haya mambo ya mahusiano ya Zuchu yeye inamuuma nini?
eh.
Yaani mwisho wa siku nawaza labda naye anamtaka huyo Diamond, tusemeje?
Mm, mm.
Hivi ukipaka najiuliza hivi Mange amekosaga mtu kabisa wa kumnyosha akanyoka.
Nimewaambieni Waswahili kwamba leo niko hapa kwa Mama B. Wale wote ambao wanasumbuliwa na kupauka mpaka kope, mambo haya hapa kama yote yamejaa. Lakini kabla ya kufika mbali, Mama B, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona mambo si haba,
Alhamdulillah salama kabisa.
mambo yamepamba moto huko, nakwambia, na ukaniambia kuna jambo zito ambalo bado halijasemwa, unataka uliseme.
Mambo yako mengi. Yaani mwezi huu tukiachana na mambo ya Idi na mambo mengine, lakini huko mtandaoni mambo ni mengi.
Eh. Mm.
Muda mchache kuna wabibi kidude sijui wameitwa.
Eh.
Ameitwa binani?
Akitufe.
Au kabi kitufe ya.
Eh.
Hajaitwa kitufe bwana, ameitwa nani?
Kidodi.
Bi Kidodi.
Mimi nikajua kitufe nani ni mkubwa.
Bi Kidodi huyo bi mkubwa tumpe heshima yake bwana. Mimi siwezi kumvunjia heshima.
Tuache kwanza. Kidodi huyo kidodi.
Bi Kidodi.
Sasa Mange kaingilia katika hili jambo, sawa? Swala limeanzia Zanzibar, likavuka maji likaja bara, sawa? Huku bara kabla halijamfikia Bikidodi, Bikidodi pia lilimfikia, lakini kabla yeye hajalijibu, Marekani Mange kachochea mambo yakajipa.
Mi bwana kwenye Mange nakosa hata la kuongea. Hivi ukipaka najiuliza hivi Mange amekosaga mtu kabisa wa kumnyosha akanyoka. Maana yeye kila jambo yani likitokea jambo yeye ndio wa kwanza kulipa, kwa sababu ile jambo la Bi Kidodi mwenyewe alikuwa ameshali sijui amelipuuza sijui alikuwa hajaliona, lakini Mange ndo kaenda kulichochea mpaka limekuwa kubwa. Yeye mjibu sijui nini. Yani yeye kilichomuuma sijui vile Zuchu alivyomwambiaga kwamba huna pa kuishi, unaishi store, basi limemkaa hapa kuambiwa anaishi store.
Toba.
Sasa kama uongo mbona amepaniki sana? Shida nini? Au ya kweli? Maana kama mambo ya store yalishapita, yeye alitakuwa alishatuonesha ushahidi kwamba akai store, bado inamuumia nini kama sio kweli? Yaani kinachomuuma kama kweli yeye aishi store, kilichomuuma kitu gani?
Yani
Kwa sababu yeye kashasema aishi store na ushahidi alishatuonesha, bado inamuungulika nini?
Mpaka anaingilia.
Alafu paka anamtukana mama Khadija Kopa, jamani yule mtoto. Hapana, kwenye hapo pamezidi. Yaani paka anamtukana mama yake. Sasa kama alokosea Zuchu, mama wa nini tena anamuingizia? Kwa hiyo mama asifurahi na mwanae kuuliza anaingilia mambo ya Diamond, inahusiana nini? Au wote wanatembea na Diamond? Kiukweli hapo mimi sijapenda.
Kwa Mange Kimambi bwana kazungumza mengi, lakini pia usiku wa leo kaamka na Zuchu tena kwa mara nyingine, kamwambia Zuchu mengi mengi sana ambayo wewe unapenda kung'ang'ania mpaka ukanikalia kooni sana kwamba nakaa store na nini, kama hayo uliyotaka kuzungumza hayo. Unafikiri kwa nini Mange anaendelea kumkalia kooni Zuchu?
Mimi mwisho wa siku nahisi kama huyo Mange naye anamtaka Diamond bwana. Sasa nisemeje kama huyo Mange naye pia anamtaka Diamond kwa sababu mbona mambo yani ikitokea Zuchu ameumizwa yeye ndio yani anafurahia sana, ni kitu gani? Alafu sasa kama yeye waligombana na Zuchu, si waligombana na mambo yao, walimtusi yeye, haya mambo ya mahusiano ya Zuchu yeye inamuuma nini? Yaani mwisho wa siku nawaza labda naye anamtaka huyo Diamond, tusemeje? Maana mtu kumng'ang'ania mpenzi wake si kawaida. Au cha ajabu kitu gani? Yaani mtu ukimng'ang'ania kwako kwa sababu gani? Unajua yeye anataka kuwaaminisha watu kwamba vile kama Diamond hastahili kung'ang'aniwa au hastahili kupendwa au Diamond si, yani simuelewagi kwa kweli kwenye hilo.
Kuna hapo yake kule.
Ndio hiyo, na inawezekana haya mambo anayafanya ili kukuza hapo yake. Maana yake kitu kidogo tu anakikuza kinakuwa kikubwa, mwisho wa siku twende ni kwenye hapo. Mwisho wa siku twende kwenye hapo. Kwa hiyo labda ndo njia anayotumia kuikuza hiyo hapo yake bila kugombanisha watu, kuwasema watu vibaya, hapo yake haiwezi kukua. Yeah.
Wewe Mama B ushawahi kuingia kwenye app ya Mange Kimambi?
Mimi nimo kwa kweli kama alivyomuona Nifa. Nifa naye sikaonekana yupo na mimi nimo.
Na wewe umo.
Nimo.
Maana mambo ya baya yaliziwa mambo.
Abaya nao lilitrend mashallah.
Sasa kabla hatuja huko kwenye baya.